She has to do it.
Yes, when I promise somebody something, I have to do it because I remember that in the book of Revelation 21:8, there is no place for those who love lies and those who love making lies.
Yeye kawaida hutimiza kila ahadi aliyoiweka, kwa sababu neno la Mungu linatushauri kwamba tuwe watu wa kulinda ahadi.
I'm sorry I could not come last year, ilinishinda kabisa because I had talked to Apostle mpaka the last minute.
Forgive. Aliongea na askofu hadi dakika ya mwisho.
So I could not come. Singekuja, ilinishinda. Nikaambia mama kwamba nitakuja next year, hiyo ndio nilikuwa nikasema kwamba nitakuja next year na nimekuja. I didn't have, yani sikuwa nimekuja. Kwa hivyo nimekuja na nimefurahi sana. Thanks be to God, bado unaendeleza huduma and may God bless you. Amen. God bless you. From Apostle Mom, God is with you and God chose you for this purpose.
Sogea kidogo. Sogea kidogo.
Nimerudi. Kwa hivyo, I'm just saying that God chose Mom for this special day and for this special purpose.
Kwa hivyo nashukuru kwa sababu Mungu alimchagua mama kwa ajili ya siku hii ya leo kwa kusudi njema, na Mungu awazidishe kiroho.
And may God greatly increase you spiritually. May God enable you to have that gift of leadership.
Mungu akuwezeshe uwe na hiyo nafasi ya kuongoza,
And may God also enable you to also plant other churches in other places.
na Mungu akuwezeshe ukaweze kupanda kanisa zingine.
And I promise that whenever I'm free, if you invite me, I'll come.
Na ninaahidi kwamba kila wakati nikiwa na nafasi ukinialika nitakuja.
Yeah, because we've been good friends.
Ni kwa sababu tumekuwa marafiki wema.
And a true friend, according to Proverbs 17:17,
Na rafiki mzuri kulingana na Mithali 17:17 kwamba rafiki hupenda kila wakati
a friend loves at all times, and a brother is born for adversity.
na ndugu anazaliwa kwa ajili ya hali ngumu.
So I'll only sing one song.
Kwa hivyo nitaimba tu wimbo mmoja.
Nimekuwa nakohoa kidogo.
Sogea jamani. Sogea.
I've been having some cough,
Nimekuwa na kohozi kidogo,
but I believe that itaisha.
lakini naamini kwamba it is done.
So when we are singing, nobody sits down.
Kwa hivyo wakati tunaimba hakuna anayeketi,
Hakuna kukaa chini.
hakuna anayeruhusiwa kuketi.
And thank you, Bishop, for the sermon that you gave. Asante, I'm blessed.
Asante askofu kwa neno ambalo umetubariki nalo.
I'm blessed.
Nimebarikiwa,
I wrote the points that God could enable me to write.
nimeandika kulingana na vile ningeweza, na ninashukuru.
And I thank you. Amen.
Amen.
Tumesikizana. Hakuna kukaa.
Hakuna kuketi.
Uliza mwenzako, wewe una miaka ngapi?
Hebu ask your neighbor, how old are you?
Uko na miaka ngapi?
How old are you?
Uko na miaka ngapi?
How old are you?
Kwa hivyo tusikizane, hakuna kukaa chini.
So we agree there is no sitting.
Na ukikataa kumsifu Mungu, what will God remember you for if you don't want to praise him?
And ikiwa utakataa kumsifu Mungu, Mungu atakukumbuka kwa nini?
Uliza Hezekiah.
Ask Hezekiah. We are all standing.
All of us, all of us. Piga makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi.
Ninaishi kwa sababu ya kumwamini Yesu. And the four lepers had a very daring faith. Amen.
Amen.
So tunasema kwamba those four lepers had a very daring faith. Wakikaa mahali pamoja watakufa, haina haja. Wakitoka hata kama wakifa afadhali. So they had a very daring faith. So hata
Yeah. Walifanya uamuzi wa ajabu. They had no option. Either they remain and die or go and maybe die.
Yes, very true. Very true. Na ilikuwa imewalazimu lazima wafanye kitu.
It was a must. They had to do something.
Sasa wakati ambapo mhubiri alikuwa anahubiri, Mungu alikuwa ananiambia kwamba maybe it's good for you to dare the undareable.
Wakati mhubiri alikuwa anahubiri, ilikuwa inanichochea kwamba unastahili kufanya maamuzi.
Dare the undareable, do the undurable, think the unthinkable.
Fanya usichoweza kufanya, fikiria usichoweza kufikiria, fanya maamuzi usichoweza.
Wewe uko hapo unaogopa ati ukienda nyumbani ati watu waendi kwenu na waishi, ati wachawi watakuua. Si uchukue tu wakati ufunge, uombe Mungu na uende.
Don't fear the witches that they will kill you. Take your time, fast and pray, and the Lord will make a decision.
Mungu atakuficha kwa damu yake.
And God will hide you in his blood.
Nilikutana na mwingine wakati nilienda kwa matanga ya baba, tulikutana, yani alishtuka.
I met others when we went to bury the late,
My late father, it was very difficult for her to greet us.
ili kuzika babake marehemu. Ilikuwa ni ngumu sana kwao kukutana.
She was so shattered until the person who I was with aliniambia, na nani umeshtua nani hapa? Kumbe tu ni uwepo wa Mungu.
Kuna mtu alimuona na akaogopa, akashtuka. She feared the presence of the Lord.
Yes, tutaimba.